Wa shirika hilo Maharage Chande amesema hayo alipotembelea kituo cha kupoozea umeme cha Kunduchi, ambapo amesisitiza kinachofanyika ni maboresho katika mfumo wa gesi, hali ambayo itasababisha baadhi ya maeneo kupata changamoto ya umeme na kwamba hakuna sehemu itakayopata kadhia hiyo kwa zaidi ya siku 2.
Lakini kwa kuwa kuna matengenezo ya visima na matengenezo ya visima yatafanya upungufu wa gesi, kwa hiyo tutapunguza hapa, pia tutatumia fursa hiyo kufunga transformer yetu mpya. Kwa hiyo kwenye mikoa yote yale matengenezo yaliyopangwa tunajitahidi katika hizi siku 10 pale ambapo patakuwa hakuna umeme kuyafanya haraka.
Akizungumzia transformer mpya iliyogharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.8 iliyofungwa katika kituo cha kupozea umeme cha Kunduchi, Bwana Maharage amesema transformer hiyo itawashwa rasmi Februari mosi, hatua itakayosaidia kupunguza changamoto ya kukatika kwa umeme kufuatia kituo hicho kuongezewa uwezo.
Lakini kwa sasa mzigo umezidi, kwa hiyo mbili tena hazitoshi, ndio maana imekuja hii kubwa ya tatu. Kwa sasa hivi kukitokea hitilafu na hivi vifaa vya umeme, hitilafu kutokea ni swala sio lisilowezekana, linatokea. Kwa hiyo ikitokea hitilafu wakati mnaishughulikia hii, wateja huku hawapati low voltage, haupati umeme kukatika katika, kwa sababu ziko tatu sasa. Kwa hiyo MVA 65, 65, 65, 195.
Tunapofanya matengenezo kwenye hizi transformer zetu, itakapozimwa moja au mbili, nyingine itaendelea kufanya kazi. Hapo nyuma unapotaka kufanya matengenezo, inapokosekana transformer moja, wateja wanakosa umeme. Lakini faida nyingine ni kuweza kuondoa umeme mdogo, yani low voltage katika maeneo yetu.